Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ikhwani fillah, uhayyikum bi tahiyatin mubarakatin min indillah, ala wahiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Aula yote ndugu zanguni, tuendelee kumshukuru Mola Jalla Jalaluhu kwa mapenzi na hisani yake kutuwezesha kufikia tena katika kipindi hichi. Tunaendeleza mwendelezo wetu ule wa vipindi vyetu vilivyopita. Tuliishia namba 11, namba 10, tuliishia namba 10 na tukasema kwamba mtu kupatwa na hasira pasina sababu, kulia pasina sababu, mtu kutokwa na machozi pasina sababu yoyote. Hii ni miongoni mwa dalili za mashayatini. Leo tunaingia namba 11, ndugu yangu mtazamaji katika imani, na wewe usiokuwa Muislamu pia unayefuatilia hivi vipindi, sababu lengo ni kuelimishana na kupata ufumbuzi wa mashakili yetu. Ama leo namba 11 inasema chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachika, kutamani kuacha au kuachika. Yani mume anatamani aache mke na mke pia anatamani aachike, yani asibaki katika maisha ya ndoa, aende akafanye mambo yake mengine. Ndugu zanguni, hizi ni miongoni mwa dalili katika dalili za mashetani, mtu kutamani kuachika katika ndoa au mwanamume kutamani kuacha katika kumwacha mkewe ni miongoni mwa dalili za mashetani. Tena kuacha kwenyewe pasina sababu yoyote, yaani wewe huona tu kama ni mzigo, huona kwamba pale anapoteza tu muda, hana faida yoyote. Hizi ni miongoni katika dalili, miongoni mwa dalili za mashayatini. Sasa ukiona hiyo hali na kutokea, chukua tahadhari ndugu yangu katika imani. Dalili ya 12, maneno machafu kwa mwenza. Yani mtu anapoulizwa kwa utaratibu tu, yeye anaweza akajibu chochote kile, yani ambacho na hata hakipo katika wenda katika lile wanaloulizana, tena akajibu kwa hasira na kwa ghadhabu. Hii ni miongoni ndugu zanguni katika dalili za mashetani, yani mtu kujibu maneno machafu kwa mwenzake. Na mara nyingine mtu kuwa na majuto, yani muda wote ana mtu yani kama mtu ambaye yani ukimpa hichi kama haridhiki, yani mtu kama mtu wa kujuta tu, penye kheri anajuta, penye shari anajuta, yani hamna sehemu yeye anapofurahia kwamba jambo lile nilifanya alhamdulillah. Ni mtu wa kujuta na kulalamika tu. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Ama dalili ya 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito. Yani mtu anafunga hedhi pasina ujauzito kwa muda mrefu. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Kutopata ujauzito pia kwa muda mrefu, hii ni dalili miongoni mwa dalili za mashaitani. Na ukiangalia mara nyingine mtu kizazi anacho na mume yupo vizuri, mara nyingine washapima, kila mmoja anaonekana yupo sawa, lakini kushika ujauzito imekuwa ni kitandawili. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Na mtu anashika ahashiki ujauzito, huenda haumwi wala hana tatizo lolote. Mara nyingine inaweza kutokea mtu labda ni maradhi na nini, lakini yeye mzima na hana maradhi yoyote, pia na ujauzito hashiki. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Ndugu yangu mtazamaji, ukiona miongoni mwa dalili hizi, basi fanya hima kuchukua tahadhari. Dalili ya 13, kutoa ujauzito. Kutoa ujauzito, yani ujauzito ukawa unaharibika. Mfano umefika miezi 3, miezi 2, ujauzito yani unaharibika. Au mara nyingine unaonyesha unabeba ujauzito, lakini ukienda kupima ujauzito unaonekana huna. Au unabeba watoto, unaota usingizini mara nyingine unabeba watoto, lakini hakika yake wewe huna mtoto mara nyingine, au unao lakini ukawa unaota usingizini unabeba watoto.
Hii ni miongoni mwa dalili pia, miongoni mwa dalili za mashetani. Ukiona una dalili hizo, basi jua kwamba hizo ni katika dalili za mashetani. Katika dalili tunamalizia katika dalili ya 15. Ndugu zangu, ni dalili zipo nyingi mno, tumesema tutazieleza dalili 40, lakini leo tupo katika dalili ya 15. Anasema kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza cheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Yaani mtu anaishi kitu tumboni kinacheza cheza, yeye hana ujauzito, lakini akahisi tumboni mwake kuna kitu kinacheza cheza mithili ya ujauzito. Basi ndugu zanguni, hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Ukiwa unaona dalili hizo, basi fanya hima katika kuendea kutafuta ufumbuzi wa jambo hilo. Ndugu zangu, Allah tupe pumzi na uwezo na nguvu, tuzitaje dalili zote 40 tulizozisema, na insha Allahu taala fuatilia huu muendelezo mpaka utakapofikia dalili 40, itakuwa umejifundisha kitu katika huu mfululizo wa vipindi vyetu hivi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, tufuatilie katika YouTube channel yetu Maalim Shabani Online TV, utatukuta na utapata hivi vipindi vyote, na ukija katika Facebook pia tufuatilie kwa jina hilo hilo la Maalim Shabani, utavikuta hivi vipindi na insha Allahu taala utakuwa ni mwenye kufaidika. Ndugu yangu katika imani, una jambo la kutuuliza, una jambo lolote umekwazika, unataka ushauri au unataka tukusaidie, 0625 tutafute kwenye hiyo namba 0625 57 52 72. Na wale ambao wanatumia WhatsApp pia namba hiyo hiyo unaweza ukatutafuta katika WhatsApp. Na namba nyingine unaweza ukatutafuta 0717 28 42 42. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum warahmatullahi